Linapokuja suala la upimaji wa afya mara kwa mara, jua kwamba ni suala muhimu sana kwa afya ya mwanadamu, kwani unakuwa na uhakika wa afya yako, na endapo umegundua tatizo katika mwili wako, basi hukurahisishia kuligundua tatizo hilo mapema kabla halijawa kubwa. Zipo jitihada nyingi zinazoendelea kufanywa kwa taasisi za serikali na zisizo za serikali ili kuhakikisha suala la afya linakuwa mkombozi kwa wanajamii. Miongoni mwao ni taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ambayo mwenyekiti wake ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Mariam Mwinyi. Taasisi hiyo imekuwa ikiendesha kampeni ya Afya Bora Maisha Bora na imekuwa mchango mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar.
Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, napenda niwape historia kidogo ya kambi hii niliyoianzisha ya matembezi ya kilomita 5. Kama mlivyosikia katika video yetu, kwa kweli takriban miaka miwili iliyopita tulikuwa tukitembea na jamii kila Jumamosi ya mwisho wa wiki. Kwa madhumuni makubwa yalikuwa ni kufanya mazoezi na kuweka taifa la watu wenye afya. Lakini tulipokuwa tukizidi kutembea, tuliona tunakuwa na watu wengi zaidi. Tukasema lazima ili hii kampeni yetu ya kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi ikue, iwe kwenye level nyingine ya kuhamasisha sasa si tu mazoezi lakini na afya zetu, tuweze kupima afya zetu. Msingi huo, kambi zetu za afya bora maisha bora imekuwa historia kwa kuhudumia wananchi wapatao, tumesikia hapa takwimu, takriban tumeshawafikia watu 21,000 na zaidi, lakini kwa kambi hii ya 4 naona tumewafikia watu takriban 5,000 hadi kufikia sasa, huku tukizingatia huduma za afya jumuishi kwa watu wa makundi yote, hususan wanawake, watoto, vijana na watu wenye ulemavu. Kambi hii kipekee imeongeza huduma mbalimbali kwa kuzingatia maeneo mapya ya matibabu kama vile uchunguzi wa saratani ya tezi dume, uchunguzi wa urolojia pamoja na kuendelea kutoa elimu ya afya na lishe ili kupunguza magonjwa sugu yasiyoambukiza.
Wizara ya Afya Zanzibar inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hii katika jitihada za kuisaidia serikali kuboresha afya za wananchi wake. Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya Zanzibar, anafafanua.
Na sekta binafsi zinazokushirikiana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya katika kipindi cha siku 5 tu hizi hapa. Tumedhamiria kupatia wananchi 5,000 huduma bora za matibabu, na kwa kweli huduma zenyewe ikiwemo matibabu na magonjwa ya kuambukiza kama VVU, homa ya ini, ugonjwa wa kifua kikuu, ukoma na malaria. Matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, kisukari, saratani ya matiti, huduma ya kibingwa za macho, watoto, wanawake, maradhi ya ngozi, mikojo, magonjwa ya ndani, mifupa, masikio, meno, pua na koo, upasuaji wa mishipa ya maji na ngiri, ushauri wa lishe na afya ya akili, uchangiaji wa damu kwa ajili wenye uhitaji mkubwa, ushauri na msaada wa kijinsia kupitia dawati la jinsia. Yote yamefanyika haya kwa ufanisi mkubwa chini ya msaada wako muhimu sana na mkubwa sana kutoka kwa taasisi yako Mama Mariam. Asante sana. Ndugu zangu wananchi, serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari anapata huduma ya afya bila vikwazo vyovyote na bila ubaguzi wowote. Kupitia juhudi hizi tumeshuhudia ujenzi wa hospitali mpya mbalimbali, upatikanaji wa tiba za kisasa na kuimarika kwa huduma za afya vijijini na hadi mijini. Hata hivyo, bado kuna changamoto mbalimbali Na ndio maana ushirikiano na wadau kama Zanzibar Maisha Bora Foundation ni muhimu sana sana katika kufanikisha malengo yetu ya afya bora kwa wote.
Kutokana na taasisi hii imelenga kusaidia jamii katika kutatua changamoto za kiafya kwa wananchi wake. Mkurugenzi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, Fatma Fungo, anaelezea mafanikio yaliyopatikana hadi sasa.
Mpaka sasa tunajivunia kuwa tumeweza kuendesha kambi tatu kubwa katika mikoa ya Mjini Magharibi, Kaskazini Pemba, Kaskazini na Kaskazini Unguja. Na kambi hii inakuwa sasa ni ya nne ambazo tumekuwa tukitoa huduma za afya mbalimbali na tumeweza kufikia wananchi takriban zaidi ya 17,200. Kambi hii ya leo ambayo unaenda kuifunga ni kambi ya nne kama nilivyokwisha sema ya mkoa wa Kusini Unguja. Hivyo tunabaki rasmi na kambi moja tu katika ngwe hii ya kwanza ambayo tulipanga kufikia mikoa yote mitano kwa kuendesha kambi moja moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hizi za matibabu ya bure zinalenga kupunguza changamoto za lishe kwa kutoa elimu ya afya ya lishe ili kupunguza idadi ya watoto walio na utapiamlo, vifo vya akina mama wajawazito na magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni pamoja na kisukari, shinikizo la damu, utapiamlo, unene kupita kiasi, upotevu wa uzito na upungufu wa damu. Pia kambi hizi zinatoa huduma za magonjwa ya kuambukiza kama vile VVU, TB na huduma nyingine ni pamoja na chanjo za kawaida kwa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadri siku zinavyozidi kwenda tunajifunza zaidi na kuwa wabunifu ili kuongeza utoaji huduma zilizokuwa bora katika kambi zetu.
Katika mkoa wa Kusini, hii ni kambi ya nne kufanyika kati ya mikoa mitano ya Zanzibar iliyopangwa kufikiwa. Mkuu wa mkoa wa Kusini Ayubu Mohamed Mahmudu anapongeza ujio wa kambi hii katika mkoa wake.
Niseme tu kwamba sisi wana Kusini Unguja tunayo faraja kubwa kwa shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi yako hii ya Maisha Bora Foundation. Kwa kweli inatuunga mkono sana, tunakushukuru sana. Kwa kipindi hiki shughuli hii imefanywa kwa muda wa siku 5. Wazee na kina mama wa mkoa wa Kusini Unguja wamefarajika sana kwa kambi hii ya matibabu ya siku 5. Na wamesema wao wenyewe kwamba kwa kweli kambi hii imewasaidia kuwasogezea huduma karibu na wao, na hasa huduma zile za kibingwa ambazo pengine kwa namna moja au nyingine katika mkoa huu hazipo. Lakini vile vile, mbali na shughuli za kambi hii, matembezi tuliyoyafanya leo ya kilomita takriban 4.3 kutoka skuli ya Muungoni hadi hapa hospitali ya wilaya ya Kitogani yalikuwa ni matembezi mazuri, na utofauti wa matembezi haya na yale tunayotembea kule mjini kwa rafiki yangu Kitwana, kule unaona majengo, huku unaona kijani. Kwa hiyo nadhani tumetembea kwa amani sana.
Na hatimaye Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akafunga rasmi kambi ya nne ya matibabu kwa mkoa wa Kusini na kuzindua kampeni ya Sisi ni Wamoja inayoongozwa na wake wa marais barani Afrika, pamoja na kutia saini hati ya makubaliano baina ya Wizara ya Afya Zanzibar na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Safia Hussein, ASAM Online TV.